So Spirit, the Holy Spirit, nimekwambia he is a helper, a counselor. He is a counselor. The Bible says in the book of John 14:26. John 14:26, preach with me. The Bible says, but the Comforter, the Comforter, which is the Holy Ghost, who the Father will send in my name. This was the words of Jesus. Ni Yesu huyu anaongea. Anasema ya kwamba, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatever I have said unto you. Yani chochote ambacho nimekuambia siku hii ya leo, the Holy Spirit of God will bring unto your remembrance the things that we have said today. Bwana asifiwe. Holy Spirit of God. I can't imagine life without the Spirit of God. I cannot imagine that life. Nakumbuka hiyo miaka ya nyuma imepita. Wakati sasa unajua kuna kuanga watu wanasemanga nimeokoka. Na ukisikia mtu anasema ameokoka bado. Bado. Nilisema nimeokoka, naenda church, naenda church, nafunga vyombo church, lakini hiyo wokovu bado, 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 bado. Nafanya kile inawezekana lakini bado. Mpaka ile siku Roho wa Mungu aliniingia tu hivi ta. Nikaanza kuregret ile miaka nilikuwa na waste kwa pombe, na waste kwa mgoka. Ama nadhani sijakula hizo? Hiyo miaka nilikuwa na waste kwa pombe, na waste kwa mgoka, na waste kwa mavilabu town, na waste kwa kusumbua sumbua watu ovyo ovyo. I regretted the life. Kasema sasa hiyo miaka kama ningekuwa nimeokoka, si sasa ningekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo utafeel namna hiyo wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yako. But kama Roho hawezi akaingia ndani yako, wewe utafeelingi tu comfortable. Hata ufanye dhambi you are comfortable. Hata ufanye abortion you are comfortable. Hata upeane pesa ya kutoa mimba you are comfortable. Hata ufanye rapist you are comfortable. Maana hauna Roho wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. But when you have the Spirit of God, hiyo kitu itakusumbua hata utalala. Utakuwa unatembea unajiongelesha. Na si ati unaongea na spirit na kupiga vita. Kwa nini ulifanya hiyo? Unajua naweza enda nikakuacha kabisa nikakuwa forget. Sasa you are discussing with somebody you don't see. Unasikia anaongea huku tena narudi anaongea huku. Saa zingine unasikia ni kama mtu amekuguza hivi. Saa zile umeguza hivi unasikia roho inagonga puf puf puf. Ukikaa chini unasikia kusweat jasho ndogo ndogo, unasikia kuamka, unasikia sijui kufanya nini, unasikia uende tu utembee mahali hakuna mtu, uchukue fresh air, because that person is fighting you when you have him in your life. Am I communicating to somebody? But tonight, I believe every one of you, you are going home with the Holy Spirit in Jesus' name. You are about to be baptized in the name of Jesus. Maandiko yanasema in the book of Acts 10:38 that how God anointed Jesus Christ of Nazareth with power and with Holy Ghost, so that he went out doing good. So it means when you don't have the Spirit of God, you cannot do good. Your doings always zitakuwa evil. Weka Acts 10:38. Preach with me, sir. Please, tafadhali. Preach with me. It means when you don't have the Spirit of God, you cannot do good. You cannot do good. Chochote utakuwa unafanya ni mbaya. Kile utakuwa unafanya haifai. So Yesu mwana wa Mungu wakati alikuwa baptized with the Spirit of God, sasa inamaanisha roho ikakuwa ndani yake. Sasa ndio akaanza kuenda around healing the sick, praying for people, delivering people, Changing the life of men, transforming their life after being baptized with the Holy Spirit. I decree and I declare today, the Spirit of God is about to rest upon your life. The Spirit of God is about to rest upon your life. In the mighty name of Jesus Christ. The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. For God was with him. Doing good. Doing good. Doing good. Juzi nilikuwa natoka town. Nikaulizwa swali na dereva. Aliuliza, nikuulize, mbona hao watu wa siasa hata wakifanya mabaya hawafilingi? Mimi nikamjibu nikamwambia, unajua wao bora wamepata pesa. Hata ukimwambia ua ataua, bora pesa ingie kwa mfuko. That is how siasa watu wako. Ye bora amepata opportunity ya milioni 1 imeingia kwa account, 50 million imeingia, 10 million imeingia, hata I don't care. Ndio maana unaona wataenda mahali watu wameishi for 10 years and then wanabomoa tu na haiwasumbui. Hata hawataki kujua ya kwamba sasa huyu shosho na hao watoto wadogo watalala wapi. Hawana hiyo utu ndani yao. Au kenye iko ni pesa, vile pesa itaingianga kila siku kwa mifuko. Hiyo ndio wanaangalia watu wa siasa na kutengeneza jina kwa njia mbaya. So it means when you don't have the Spirit of God, utakuwa tu unaumiza watu kila siku. Utakuwa unaumiza watu kila siku. Hakuna mazuri utafanya. Hakuna development utaleta. Na kama utaleta development, itakuwa ni ya uongo. Itakuwa yenye high long last. Yenye ukiondoka watu wanakusahau namna hiyo. Wangapi leo hii wanakumbukanga Kidero? Hata anakujanga kwa akili yenu? Hata hayuko. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Si ati hakuna kitu alifanya, kuna vitu alifanya mingi. But because alikuwa amefanya kwa njia haifai, no one will remember you. Bwana Yesu asifiwe. No one will remember you. But when you do them in the right way, hakuna mtu anaweza kukusahau. Hata ulimwengu wa kiroho hauwezi ukasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu mpaka wa leo hajawahi sahaulika. Mpaka leo hii tunaongea habari yake. Because in everything alikuwa anafanya, he was doing good, healing all that were oppressed. By the help of who? The help of the Holy Spirit. Maana Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Hata we natangaza leo hii, wacha Roho wa Mungu akuwe ndani yako. Wacha Roho wa Mungu akuwe ndani yako. Utembee kila mahali ukitenda mema. Hata kama watakufanyia mabaya, mimi nakutangazia, zunguka, fanya mema kwa jina la Yesu Kristo, because you have the Spirit of God in you. You have the Spirit of God. You have the Spirit of God. But ukitaka watu wasikukumbuke, fanya mabaya. No one will remember you. They will remember you when you are there. But if you are not there, ume leave, no one will think of you again. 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 Ushaipoteza the love of your heart. Wacha hata kupoteza yeye kukufa. Wewe toa hiyo picha umeweka Facebook profile. Jo, nani anaitwa aje? Toa hiyo picha. Unajua picha gani umeweka Facebook profile? Toa hiyo picha. Hey, mimi hata sija, hey, na wewe umeenda sana. Mimi hata sijaifanya kitu kama hiyo. Hey. Hey. Mimi hata sijaifanya. Hata anajua hapa hakuna mwenye ashaifanya kitu kama hiyo. Hey, ushaifanya kitu kama hiyo? Sasa huwezi. Umejua ni nini naongelelea? Nani anajua kile naongelelea? Peke yake.
Mpaka Magia anaenda Facebook ana search George. Jesus, oh, mi hata sijawahi fanya kitu kama hiyo. We ni unique. Hiyo ndio romantic ya Wajaluo. Hiyo ndio kwa romantic ya Wajaluo. Basi kama Wajaluo na kuanga hivi, hapana, mimi si Mjaluo. Mimi siwezi kuwa hivyo. Haujui hata wewe kenye umefanyika? Si mbaya. Haya. Hata mama ajui ni nini. Ajui, unamuuliza kitu ajui. Ani ni mzuri hiyo. Haya, hata wewe hujui. Okay. Mtu amekuwa, maana sasa hujui, wacha sasa nikuelezee ndio ujue ubaya yake na uzuri yake. Mtu amekuwa girlfriend yako ama amekuwa boyfriend yako ana. Na mkaachana, aka move on. Unachukua bado picha yake uweke kwa hamjaachana. Hata kama basi mjaachana, bado mko pamoja, si ndio? Haujamuoa. Umemuoa? Haujamuoa. Kwa nini umweke profile picture? Ulijisikia tu hivyo? Ni mapenzi. Usikia mtu yule anasema abomination. Heo, unajifunga. Opportunities zinakujanga na zinaendanga. Wewe unaweza fanya kitu kama hiyo, mwanaume hajakuoa, alafu namweka profile picture Facebook online. Unaweza fanya hiyo? What about, because for you to meet something good, you must first meet something bad. Elewa hiyo, that is life. Kabla hujapata kitu kizuri, lazima ukutane na tubaya tuba. Inakuanga hivyo. Lazima ugonge gonge tumiguu milima nini pra pra pra. Ndio sasa meet the right person. So putting her there, I don't have problem. But in the spirit I have the big problem. Sasa the right thing, wakati kitu kizuri kimefika, this one itakuwa stumbling block. Itakuwa mlima, itazuilia kizuri kiingie. Na hata maybe mwenye umeweka, do you know what she's doing now? And even yeye hajui what you are doing now. You don't know. Nimejaribu tu kufungua akili yako kidogo. Unaona ule anacheka maana anaelewa hii mambo. Bwana asifiwe. Hata my wife here, sijawahi mweka profile picture. Nilianza kumweka wakati sasa niliona amekaa kwa nyumba na akafura hivi, nikasema ba sasa huyu nimefunga miguu yake haizi enda. Sasa ndio nikaanza kumpost post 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 post, because now I know now she's mine. Na hata mimi sasa sitaki mwingine, she's here with me. So nitampost anytime I feel, na kama pia sitaki kupost atadu. Bwana asifiwe. Nawafunza hii mambo. Hii mambo lazima muelewe. Usijifunge. Anybody here. Wale wenye bado wanataka kuolewa na kuoleka. Usijifu. Ati sasa ndio mtu utapata kijana handsome akuje hapa akukatie. Ati immediately juu amekufurahisha na unaona game yake iko juu, immediately umemsha mpost profile. No. Maybe ni mikora. Sasa upost hivi alafu mama yako aone aseme, "Hey, mtoto wangu uko na huyu. Huyu si alinikatianga siku nyingine." Na ushampost. Na ushampost. Nilikutana naye kwa gari, akanibaia chakula ya ngiri 5. Huyu ndio wako saa hii. Sasa mnaanza kubishana na mzazi. Achana nayo, usipost. Hello, ama my wife unaweza mwambia aje? Wewe unaona aje? Iko sawa? Yeah? Bwana asifiwe. Tuachane na hiyo, turudi kwa Roho Mtakatifu. Turudi kwa Roho Mtakatifu, tuachane na mapenzi. Nimeifafanua hivyo maana umesema haujui. Ndio maana nimeifafanua, sikutaka kuiongea. Nimekwambia ya kwamba The Holy Spirit is a helper. The Holy Spirit can change somebody. Inaweza ikambadilisha mtu atoke kuwa mtu mbaya na kisha akuwe mtu mzuri. Bwana asifiwe. Huyo ni Roho Mtakatifu. But this Holy Spirit will only change you if you are willing to change. But if you are not willing, he cannot do anything in your life. Because he can transform your life. He cannot do anything in your life. Holy Spirit of God cannot force himself to your life. He cannot. Hawezi akajilazimisha ati kujipakanga kwako kama Big G, kama gum. Ati tafadhali ukikubali nipe nyumba niishi. No, he cannot do that. Bwana Yesu asifiwe. But the only person that can force himself to you, it is the enemy, the devil. Evil spirits will force themselves to your life. But the Spirit of God cannot force himself to you. It is you to force yourself to be with God. Bwana asifiwe. By doing the right thing at the right time. So for the Spirit to send you help, there are things you must do. You must be a prayerful person so that he can send help. The reason why Jesus was baptized, it is because alikuwa ametoka kwa maombi 40 days prayer in mountain. Ndiye akaenda mahali kuna kubatiziwa, akabatizwa, akapokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Inamaanisha gani? Fasting ilikuwa imefungua hiyo anga ya Roho kushuka, na ikashuka. Kutoka hapo ndiye akaanza kubadilisha mambo. Kutoka hapo ndiye akaanza kuamrisha milima na zinaporomoka. Kutoka hapo ndiye akaanza kuambia maji ondoka, inaondoka. Anaambia pepo tokeni hapa, ingieni kwa nguruwe, na zinaingia. Bwana asifiwe. Receiving the authority through the Holy Spirit. So as a believer, that is somebody that you need in your life. The Holy Spirit is a man and it can help you. And she's a lady also. Ako kwa both gender. Bwana asifiwe. Ako kwa both gender. Anaweza akakusaidia, anaweza akakupigania, na anaweza akafungua hiyo milango, na anaweza akafungua milango ya uponyaji. Anaweza akafanya watu wazuri wafuate maisha yako, watu wazuri wakufuate. You need the Holy Spirit, child of God. Wakati anga yako imekamatwa, mambo yako haiendi vile inafaa, vitu zako zinaporomoka tu, it means there is an evil spirit that is operating in your life. When you try this, is backfire, in a backfire. When you try this, in a backfire. When you try this, in a backfire. If you decide to wait, you are waiting too long. Ndio ikuje ikihappen, ikihappen in a bounce. Ukipanga hii inapanguka. Ukipanga hii inapanguka. Ni kwa sababu gani? It means there is an evil spirit that is inazunguka kwa anga yako. But if you can realize that and welcome the Spirit of God in your life, your life will never be the same again. Hiyo Roho wa Mungu itachukua chaja na kisha itaondoa roho yote chafu ambayo inazunguka katika ulimwengu wako wa kiroho. Na hapo ndipo sasa mwanadamu ataanza kupokea upenyo. Na wakati unapenya, hautakuwa unapenya ni kwa sababu unajua, hautakuwa unapenya ni kwa sababu wewe ni ule mzee, utakuwa unapenya ni kwa sababu Roho wa Mungu ameshuka akusaidie, because he is the helper of men. He is the helper of men. And you need him to come to help you. Bwana asifiwe. So maandiko ikasema he went doing good and healing all that were oppressed and of the devil, for God was with him. Verse 39. Ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alikuwa pamoja na yeye. And we are witness of all things which he did both in the land of the Jews and in Jerusalem, whom they slew and hanged on a tree.
We are the witness. It is the Holy Spirit of God will make you to be a witness. A witness. The Spirit of God. In this month of spiritual renewal, may you be baptized. Let that fire burn in you. Let that fire burn in you. Let that fire burn in you. In the mighty name of Jesus. Let the fire of the Spirit of God burn in you. Another thing that you need to understand about the Spirit of God. The Spirit of God is empowerment for witness. He empowers people to be a witness. He provides power to be witnesses. To be witness. He provides power. The Spirit of God provides power. He provides the power. Not everybody can be a witness. But when you have the Spirit of God, you can testify and say, true, this is God. This is not man. Hello? Wewe leo hii, any miracle ikifanyika hapa, it is easy for you to believe this is God. But wale watu wenye wako huko kwa barabara, when miracle ikifanyika hapa, it is not easy. They will all still say, pastor has paid. Hata ule msichana alitembea. Juzi nilikuwa namuona leo, hata si juzi leo, kwa online. Ana dance online. Sasa ameanza, sasa hiyo ndio shida yenu. Sasa ako kila mahali online, ana dance, miguu imepona. Na alikuja hapa anatembea hivi. Saa hii ni kuonyesha masiguembe TikTok. Eh? Bwana asifiwe. Siwezi sema ati amesahau. No, sijasema hiyo. Ni nini yangu ilikuwa nataka kusema lakini hapana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? That was the help of the Spirit. But ule mtu wa nje mwenye hajaielewa, hajawahi okoka, hajui chochote, atasema ya kwamba hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Last year kuna kijana alikuja hapa, aligonjeka kidonda, alikuwa na kidonda hapa kubwa hivi. Alikuwa anatibiwa na daktari wa nini? Nairobi Hospital. Do you know Nairobi Hospital? Hospital kubwa sana. Alikuwa anatibiwa na daktari wa Nairobi Hospital. 4 years kidonda imekataa kupona, bado tu ni red hivi, ongiengre na kama. Ingegi mongiengre. Do you know what is ngiengruok? Eh? Do you know ngiengruok? Odhulere na kama. Eh? Kidonda ime hivyo, wewe elewa tu hiyo. Ime hivyo. 4 years. But wakati alikuja hapa, by the help of the Spirit, not by the help of men, by the help of the Spirit of God. Vile nilimwambia hivi, alienda kama kidonda imekauka. Na ikaka, hata ikumaliza ati 1 month kukauka, ilikuwa sijui ni 3 days. Imekauka, kitu imekaa 4 years, haijawahi happen. Kidonda ikakauka. It is by the help of the Spirit of God. So ule mtu wa nje ataona pana, huyu pastor anatumianga roho ya Nigeria, anaendanga Nigeria. Mimi hata sijui ndege ya Nigeria inapandwa. By then ndege ya Nigeria inapandwa wapi? Mimi hajui. Mimi hata sijui Ukambani. Mimi Ukambani najua ni Machakos. Ndio nimeendaenda. Kwengine sijui na Mwingi. Hizo mbili ndio nimeenda. Bwana asifiwe. So maana kwa sababu gani? Huyo mtu hana hiyo understanding of the Spirit. So they cannot be witness. Hawawezi waka witness anything because they are blind. Wamefungwa macho. Hawawezi wakaona kazi ya Roho Mtakatifu. But wewe ambao umefunguliwa macho na Roho, wewe ambao uko na kuelewa na kujua, the Spirit of God can empower you to be a witness. Can empower you to be a witness. You can be a witness. Sema today, I will be a witness. I will be a witness. I will testify the goodness of God in the land of the living.
By the help of the Holy Spirit. Yes, it is the Spirit that will empower you. Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 and verse number 8. Maandiko yanasema namna gani? But you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. Do you like that? Je, unapenda hiyo? Yaani wewe ukuwe witness almost dunia mzima. Almost dunia mzima ukuwe witness. You receive the power after the Holy Ghost is come upon you. When the Holy Ghost will come upon you. Somebody, do you need the power of God? Do you need to perform miracles? Do you need to walk and nothing will stop you? Do you know to do what you need and nobody will stop you? Can you look this power? And this power, you find it when the Spirit of God is upon your life. And this power, you only find it when you follow Christ, when you be a prayerful person, when you be obedient to the things of God, when you obey God, when you obey those that God has called, you listen to them, and then that power will come upon your life. And I pray for you, this month will not end before you receive that power. This month will not end before you receive the power. I decree and I declare, may you receive the power. May you be baptized with the power of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. May you be a witness. May you be a witness unto both in Jerusalem and all in Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. May you be witness in Jesus' name. It is the Spirit of God that will do that for you. Not the spirit of men, not the people that you know. Sio kwa watu ambao unawajua, wale unawa understand. No. Not because of your education. Who lied to you? Hatutajulikana dunia mzima ni kwa sababu ulisoma. What is kusoma? Peleka huko. Si mbaya kusoma, soma ukiwa na hiyo opportunity. So, ukiwa na the opportunity fanya nini? Soma ukiwa na opportunity ya kusoma. Soma, usicheze na hiyo opportunity. Maana kuna watu wengine walitamani kusoma. Kama mimi wakati nilisoma nilitamani mtu wa kunilipia school fees lakini nilikosa. Mimi nasemanga wazazi wangu wameacha kunilipia school fees nikiwa class 3. Wazazi wangu nikiwa class 3. Class 4 nyanyangu akalipa. 5 nikajilipia. Na 6 nikajilipia. Kutoka hapo mambo ya shule ikaisha hapo. Nikaanza kulipia watoto wetu wenye nilikuwa nakaa nao. Unaenda unafyekia mtu, unalimia mtu, unatuma mbao kwa 50 bob shule. Maana kitambo haikuwa ati yeye tuma ati 5,000, 10,000. Hii hapana. Ilikuwanga tu wanataka 30 bob. Wanataka 50? Wanataka 50 bob. Wanataka sijui ununue nini. Wanataka sijui ufanye nini. Hizo tu. Those are school fees so. Maana zilikuwa shule za government. Kibaki alisema mashule ni free. So ilikuwanga tu nawapelekea 30 bob. Nawapelekea 50 bob. Maana masomo ni bure lakini walimu lazima pia wakuwe na vitu zao za kando. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitamani sana mtu ambaye atanifunza. Mimi nilikuwa wakati nilikuwa kwa shule, siku za kufunga shule, si wazazi wanaendanga shule. Mimi hakuna mzazi alikuwa anakuja shule. Mimi class teacher wangu wa class 3, Madam Penina. Do you know Madam Penina? Ndiye alikuwa ananistandia, ananisimamia kama mzazi.
Huyo mama alikufa na sikuenda matanga yake. Nilisikia tu ati oh, alikufanga last year. Guy aje. Alikuwa class teacher wangu class 3. Alikuwa ananipenda sana. Maana si ati huwezi pendwa bure na mwalimu. Unapendwa maana unakuwa class 1 na una behave, unakuwa number 1 na una behave. Una behave. So mimi nilikuwa tu number 1. Nilikuwa prefect. Nimekuwa prefect, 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 prefect. So nilikuwa napendwa. Sasa ilikuwa siku ya kufunga shule. Nikiitwa jina, maana shule yetu tulikuwa tunapewa mazawadi siku ya kufunga shule. Wangapi shule yao walikuwa wanapewa zawadi? Nyinyi mmesoma Nairobi. Wewe umesomea Nairobi wewe. Wewe umeishi vizuri wewe. Wewe umeishi vizuri. Wewe ulikuwa unapelekwa shule na mzazi na gari. Wewe ulikuwa unasikia mzuri. Sasa hata wewe hawai hata achana na huyo. Huyo hata alikuwa anaambiwa si ukunywe tu maziwa ndio uende shule. Sisi unatoka shule saa 7 na umekimbia kutoka shule saa zile uliachwa, kengele lilia ngi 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 ngi. Kengele unatokanga mbio hivi mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani ukiangalia pale jikoni pa kupika unapata dogi ama pusi ndiye amelala kwa meko. Ndiye amelala hapo. Yaani hata hakuna shughuli yoyote imeanza. Ukiangalia masufuria ni chafu hata haijaoshwa. Ukiangalia maadhe huko juu namuona ndiye ametoka shamba amekaa chini. Sasa unamwangalia alafu nasikia nakwambia, si utafute vile utaweka maji ya ugali hapo. Sasa tena wewe ndio unaweka maji ya ugali. Lakini wazazi wetu walikuwa sijui haji ya kishwale. Wewe ndio sasa unang'ang'ana na sufuria ya ugali yenye ilipikwa jana usiku. Kwe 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 kwe. Unagwaragwara hizo manini. Ni sufuria kubwa, si hata siku hizi naona masufuria zenyu za ugali ni ndogo ndogo hizi. Ilikuwa kisufuria kikubwa kia familia mzima. Sasa unang'ang'ana krr, krr, na unajua na hii sufuria mling'ang'ania usiku after ugali ya kukula. Wangapi wamekula hizo vitu za ugali? Mling'ang'ania. Sasa ile yenye ilikataa kutoka ndio sasa unaambiwa ugweruze. Alafu najua isafishwangi ing'are vile naona nyinyi mnasema. Bora tu imetolewa uchafu tu ile ya juma, si ni ugali ilipikwa. Ni kama bachelor. Unajua ukienda kwa nyumba ya bachelor atakwambia si ni chai tulipika hapa na ni chai nyingine anataka kupika. Aoshi sufuria, anamwaga tu maji na anapika chai. Wewe unacheka. Na anapika chai, maana ni chai ilipikwa na tena bado ni chai. Ni ugali ilipikwa, hakuna hata haja ya kuosha. Kwanza sana sana tulikuwa hatumwagi maji kwa hiyo sufuria. Kama tutaki kuiosha, usimwage hiyo sufuria maji, inaachwa hivyo. Sasa zile umeenda kupika, unamwaga tu maji na unapika. Sasa hiyo ugali yako, tafadhali angalia hizo stima, usichome nini. Hiyo ugali yako inatoka ikiwa na nini ya leopard, leopard huku juu, maana iko na to black, to black, to brown, to black. Ugali yako inatoka ikiwa na makala. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio maisha iko. Umetoka shule, unapata hakuna mtu ameshughulika. Wewe mwenyewe unajishughulikia. Unakula na mbio mbio, kwanza ni mrenda, ni moto. Wacha hata hiyo saa unajishukuru, unashukuru at least nimepata kitu nikapika. Sometimes ilikuwa kengele ikilia, sasa unajiuliza naenda nyumbani kufanya. Mnatoka tu ndio watoto wasijue hukuenda lunch. Mnatoka, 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 mnatoka mbali na shule mpaka main road. Unasema mi leo napita huku, tuonane saa 8, sawa. Utaleta nini? Nitakuja na mahindi, nitakuja na maembe, sawa, mi nitabeba kesho, na ujui kenye utabeba kesho. Wewe unaenda kwa msituni mahali unakaa. Unaangalia tu saa yako. Masaa ikikaribia mbio shule. Umetoka lunch na hata hujaenda nyumbani, maana hakuna kitu ya kukula nyumbani. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ya kula. Season ya mapera sasa wewe unarudi nyumbani unaipanda juu ya mapera. Unakula mapera, unakula mapera, unakula mapera na madhara. Oh, umekula tu ukishiba ukunywe maji urudi shule. Alafu kumbuka jioni ukirudi tunaenda kupanda mahindi. Bado mnaenda kupanda mahindi jioni. Na umeshinda na mapera na maji na unaenda shule. Na ukifika class hivi mwalimu sasa ndio huyo wa CRE sijui na wa nini na wa science sijui na wa social sijui whatever. Amefika kiboko. Hajui hata kama umekula ama hujakula. Bwana Yesu asifiwe. So that is life.
That is life. So huko ndio mimi nimetoka. Ile suruali yenye iko na spider huku, imejichora huku, umeshona mara 100 hivi, iko na madirisha maholi hapa, ingine, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, hapa ilirarukanga ukaishika, sasa inakanga hivi. Suruali inakaa imekushika hivi, maana kushonwa na si kushona na cherehani, imekanyagwa rrrr, na mikono, na mikono. Huko ndio tumetoka. Bwana asifiwe. So ndio ujue maisha yako ni msaada wa Roho Mtakatifu. Maisha yako ni msaada wa Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu zako. Sasa wewe kama ulikuwa na the opportunity ya kufanyiwa everything, ujipigie tu makofi. Hello? Ujipigie makofi. Ujipigie makofi. Na ndio maana uko lazy. Hebu angalia mwenye alisaidiwa kila kitu. Ndio maana mko lazy hivi. Ndio maana mko lazy. Mtu yeyote alifanyiwa everything, alioshwa na mama yake. Mimi kwanza wakati nilitoka Nairobi, maana nilikuwa nafunzwa na wazazi tukiishi Nairobi class 3. Wakati sasa babangu ameretire nikiwa class 3, tukirudi ushago. Najua shule za Nairobi tulikuwa tuna socks, viatu ya rangi mzuri, tunang'ara. So ile shule tulipewa, tulikuwa tunaitwa mafala. Ati shule mtu haendangi na viatu. Hiyo ni kitu yenye hawajui watu wa ushago. Ati guy, ona ati sasa saa break watoto wamezunguka, wamekuzunguka hivyo na kuangalia. Ona viatu, ona socks. Ona viatu, ona socks. So at least wale moja moja wa upper classes ndio wanajua, wanaelewa, wanasema hey, hii familia ni matajiri. Lakini ni matajiri kwa season kidogo tu. Bwana asifiwe. So may the Spirit of God help you. Bwana asifiwe. So mahali uling'ang'ana na wazazi wako ukafika, wakati alikuacha, ukaenda ukajifanya sasa nimemaliza shule, wacha nianze kutafuta kazi. Hapo ndipo usaidizi wa wazazi iliishia hapo. Iliisha hapo. Hata saa hii toka saa hii vile uko hivi mkubwa, hebu enda ubeg mama yako, sasa mami, nataka kukaa hapa tu unisaidie. Atakutoa mbio. Atakwambia wewe toka hapa. Enda uoleke kama wewe ni msichana. Enda uoe. Enda utafute kazi kama wasichana wengine. Enda utafute kazi kama wanaume wengine ufanye. Maana sasa hana uwezo wa kukusaidia tena. Umeshakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. So ule mtu tu atakusaidia kutoka hapo ni Mungu. Ni Mungu ndiye atafanya maisha yako ibadilike. Mungu tu ndiye atabadilisha maisha yako. Lakini if you decide to remain wakati wazazi wako walikuacha, na wewe ubaki kwa hiyo kiwango, ukatae kuingia kuenda kiwango kingine, hapo ndipo maisha yako itabakia hapo. Lakini if you will welcome God in your life, your life itakuwa inaenda kwa nafasi nyingine, inaenda step nyingine, inaenda step nyingine, mpaka ukuwe mtu wa maana, ukuwe na uwezo wa kusaidia familia yako. Ni kwa sababu gani? Ulipatia Mungu chance kwa maisha yako. Mimi nakuombea leo, may you help your family. May you become a helper in your family. May you become a helper in your generation. As the Spirit of God is helping you, may you also help people. May you also help your parents. May you also help your children. In the mighty name of Jesus Christ. Na maandiko inakanasema ya kwamba, and you will receive the power when the Spirit of God will come upon your life. A power brings change, and that power also comes from the Spirit of God. So when you receive the power, change will locate you. Change will locate you. Hautakuwa unatumia nguvu mingi kutafuta mabadiliko. Utakuwa unatumia ile nguvu ambaye Roho wa Bwana amekupatia. Wewe utakuwa unaona mambo imebadilika na haujui imebadilika namna gani, lakini ni kwa sababu ile nguvu imeshuka ya Roho Mtakatifu kwa maisha yako, ndio imebadilisha jina yako, ndio imebadilisha mavazi yako, ndio imebadilisha mawazo yako, ndio imebadilisha kuongea kwako. The power of the Holy Spirit imebadilisha mpaka na marafiki wako. Na kutangazia leo, may the Spirit of God transform your life in the mighty name of Jesus. Let the power of God come in the name of Jesus. Nguvu ya Bwana ishuke kwako.
Ndiyo maisha yako ibadilike. Ama hujawahi jua mtu jina inabadilikanga? Huyu alikuwa anaitwanga DJ Nemesis. Siku hizi unaitwa DJ Nemesis. Jina imebadilika ama haijabadilika? Wengine huko huyu nilikuwa nasikia anaitwa Jakabi. Eh? Bwana asifiwe. Hiyo upande hii huwezi kaitwa hizo jina. Lazima ibadilike. Nasikia huyu alikuwa anaitwa Afuongo. Do you know Afuongo? Mtu akutembea tembea kila mahali. Eh? Unajua Afuongo? Mtu akutembea tembea kila mahali. Bwana asifiwe. Kila mtu ako na jina ile alikuwa anaitwa akiwa pande hiyo ingine. Wewe ulikuwa unaitwa nani? Hiyo jina ya pande hiyo ingine. Because mimi nawajua wote, hakuna mtu anafunuanga majina yake yote. Kila mtu hata akienda kwa mabeshte, unaitwanga nani? Anatafutanga nickname. Si kila mtu anakuanga na nickname. Sasa nickname yako ni gani? Eh? Si useme, si ni yako. Ni mbaya ndio maana wewe yako ni gani? Eh? Haunanga nickname? Basi wewe ni fala. Huyu ni DJ Nemesis. Wewe nickname yake ni Jakabi. Ni gani? Jack? Hey, hey. Jaluo ni gharama, Jack Daniels. Wewe nickname yako, wewe hauna nickname. Pombe ni na umejuaje ni pombe? Mimi hata akili iko imefika hapo. Jack Daniels ni pombe. So wewe ulikuwa mtu wa ulevi. Jack Daniels. Hey. Aya, wewe yako? Karis. Clarence. Na wewe yako? Hauna nickname? Hey, ati tuliokoka tukiwa wadogo. Hewo. Bwana asifiwe. So everybody you have your nickname. Yenye huwezi taka mtu mwingine akuite. Bwana asifiwe. Kama mimi hii jina naitwanga saa zingine naonanga watu wananiita Steve. Hiyo ikuangi jina yangu. Na ni mteule anakazananga na hiyo jina. Namwambia hiyo jina usiandike hapo Facebook. Unaona anaandika ati Apostle Gabriel Steve. Sasa what is Steve? Hiyo si jina yangu. That is not my name. Bwana asifiwe. So everybody you has a past, uko na past yako. Lakini nani ana transform maisha yako? It is God, the Holy Spirit of God. Ndiye ana transform maisha yako. Sasa unaitwa kwa heshima. Unasikianga mwimbaji akasema walikudharau siku moja watakusalamia kwa heshima. Sasa ili usalamiwa kwa heshima inamaanisha Roho wa Mungu aliingia ndani yako akakubadilisha. Ndio maana unasalamiwa na heshima. Na hata mimi natangaza hii mwaka mambo yako ibadilike kwa jina la Yesu. Mambo yako ibadilike kwa jina la Yesu. Usalamiwe kwa heshima. Halo. Wangapi wanatamani kusalamiwa kwa heshima? Lakini hiyo itafanyika by the help of the Spirit. By the help of the Spirit. By the help of the Spirit. Without the help of Spirit, that one cannot happen. It cannot happen. So he is empowerment of witness. He provides power to be a witness. Another thing, Holy Spirit of God is the fruit of the Spirit. The Holy Spirit transforms characters, producing love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Galatians chapter 5 and verse number 2. That what the Spirit of God will do to you. After for him to transform your life, he will make sure hizi zote ameweka ndani yako. Inasema, behold, Galatians 5:22, 5:22, 5:22, 5:22. But the fruit of the Spirit is love. So if you don't have love, you don't have the Spirit of God. Bwana asifiwe. If you don't have what we call love, you don't have the Spirit of God in you. Number 2, joy. Kama unanga furaha, Hauna roho wa Mungu. Wewe saa zote uko tu hapa. Kuna siku my wife alikuwa ananiambia, wacha kukunja sura, utazeeka haraka. Hello? You must have joy even things are tough. Wewe furahia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Because ukiwa na sura ya tabasamu kufurahia, kuna vitu utakaribisha. Lakini ukienda unafanyishwa interview, can you tell us who you are? Can you tell us about you, about yourself? Tell us about yourself. Okay. Nani atakupatia kazi? Ati, okay, ni sawa. Relax. Bwana asifiwe. So you must have love, joy. Number 3, peace. Ukuwe na kitu inaitwa peace. It is very important. So anyone, chunguza watu. Anyone ananga furaha na ana upendo na ana amani, huyo mtu hana roho wa Mungu. Ule mtu tu ni violent 24/7, violent 24/7, violent 24/7. Hakuna atakangi watu watulie. Huyo mtu ana roho wa Mungu. Ni ule mtu hata akiona mwizi ameiba 10 bob, atasema huwa yeye. Mwizi ameiba mtu simu, yeye atasema huwa hawa waizi wametuchokesha huku. Huyo mtu ananga roho wa Mungu. Hata usikia ameiba TV ya mtu 55, 100, 1000 inches kwa nyumba, amebeba, maana kunanga 1000 inches TV. Sasa wewe bora tu umesikia aliiba 1000 inches, usiseme huwa yeye. Halo? Hapana. Wewe hufai. Amekuibia? Eh? Hajakuibia. Wewe sema tu, Mungu ikiwezekana hawa watu nipe neema ya kuwabadilisha. Simple as that. And the Spirit of God will lead you to transform them. Bwana asifiwe. So if you don't have peace, long suffering. What is long suffering? Eh? Patience. Kama huna patience, haujui kumngojea Bwana. Uko unataka tu vitu za shortcut, vitu za haraka haraka. Na ndio maana mambo yako imechelewa. Unasikia msichana anataka kuoleka. Sasa anaanza kuvaa mabig G, mabolgam, anatembea hivi kwa barabara ndiye aonekane na wanaume aoleke. Na umevaa big G na kiviatu kinakaa hivi. Sasa unatembeanga hivi kama mlevi na hujakunywa ndio uoleke. Hautaonekana. Bwana asifiwe. You are destroying yourself. You are ashaming yourself. Ngojea, itafika tu. Bwana asifiwe. Have patience. Na ndio maana unaona mtu anasema, mama nani amenunuliwa, nani amefanya. Mimi kama singekuanga na patience, hata singekuwa mahali niko hapa leo. Mimi kama singekuanga patience. Wacha niwapigie story kabla tujaendelea hapo. The year, ile mwaka nikapata pesa, nikanunua kila kitu yenye inatakikana kwa kanisa, tukaanza church. 1 month, second month, third month. Wale marafiki zangu wakapata pesa, wakanunua nini? Wakanunua magari. Kila mtu anakuja hapa ananisalamia. Drrrr, gari ni, how are you? Kumbe wewe ulianza kanisa, anakuja kuonesha gari. Mwingine anakuja gari. Mwingine anakuja gari. Mpaka my wife mwenyewe akaanza kuniambia, wewe ni kama uli make wrong decision. Ungekuwa umenunua gari sasa ningekuwa nakaa mbele ya gari kama mama nani. Uli make wrong. Na si ati ukuwa na pesa, pesa ulikuwa nayo na ulikuwa na pesa mbele yao. Mbona hujanunua gari kama hao? Saa hiyo nimepigika, nimekonda. Hakuna hata kitu ya kukula. Ministry inanihitaji na ninyonya kuninyonya. Bwana Yesu asifiwe. Uli make wrong? Hiyo ni kukosa what we call long suffering, patience kwa Mungu. The things of God zinakujanga kwa the right time. Am I communicating? Even today I'm still walking like this and I'm not ashamed. I'm not ashamed because I know how to wait upon my God. When the time will come, I will own, hata ikiwa ni ya 300 million, nitakuwa nayo. Bwana asifiwe. Patience, it is very important.
In your life as a believer. So if you don't have what we call patience, you don't have the Spirit of God in you. Ati mimi mwanaume haezi nipiga kofi. Eh? Utaoleka na utafinywa na hakuna kenye utadu. Ama mnadhaningi hakuna hiyo kwa ndoa? Kama unasema mwanaume hawezi kukupiga, nisijasema ati mwanaume muende mpige mabibi. Sijasema hiyo. But wewe usijijivunie ati siwezi nikapiga bi. Siwezi. Kuna kijana mmoja aliniambia kitu kama hiyo. The next time nilimuona kwa ofisi yangu akaniambia, mimi hata sijui nilijikuta tu nimempita naye. Bwana asifiwe. So don't sifu yourself ya kwamba mimi siwezi oa mwanaume ananipi. Hakunanga mwanaume anapiga msichana. Hakunanga. Ni situations. Hello? Ni situations. Kuna wana mwanaume anapigana? Hakuna. Ni situations, ni mambo, ni roho. Mimi nasemanga ni roho. Is a spirit that if you don't have patience, you will lose what was meant for you. Utapoteza na iende hivyo. Hivyo. Sawa, mnakuanga na slogan fulani mnasema heri ulie kwa Range Rover na Runda na ama ili ukose usingizi Runda na hivyo tu vile mnasemanga hivyo. Kukosa hii utafanya upoteze kile ambacho ni chako. Bwana asifiwe. Marriage iko na anything. Argument, vita, everything iko hapo. Lakini wewe jua tu kumngojea Bwana. Patience. Next one. Twende. Wewe, wacha mbio. Nilikwambia enda na mimi. Joy, patience and gentleness and goodness and faith. Sasa hizi kama hauna 1 2 3 4, hebu tusome hapo 1 2 3 twende. Na unazihesabu. Soma. Joy 2 3 4 twende. Faith hizo ni 7, twende. Verse 23. 7 8 9. Hizo roho 9 lazima ukuwe nazo ndani yako. If you really you are baptized with the Spirit of God. Hizi vitu zote 9 lazima tuzione. These are the fruits of the Spirit. Hizi ndio unafaa ukuwe nazo. Bwana asifiwe. Kama mtu ambaye anampenda Bwana, you are connected. You must have all of these in you. Jua kungoja, jua kungoja, kuwa na patience, kuwa na joy, kuwa na love, kuwa na hizo zote, and your life will never be the same again. Be kind to one another. Be kind. Kuwa tu mkind. Be faithful. Be faithful. Kuwa na kile kinaitwa self control. Kama hauna self control, you don't have the Spirit of God. Only person that has self control, you have the Spirit of God in you. Sasa umejua, naambianga watu ya kwamba kuokoka iko na mara tatu. Kuokoka iko mara tatu. Sasa kama hujafika kiwango ya tatu, jua bado uko mbali. Ndio maana kuna vitu bado unasumbuana nazo. We have 3 steps za kuokoka. Ile ya kwanza ni ile unasemanga, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu nisamee dhambi na mako. Hiyo ni kiwango moja, kukiri, unakiri. Number 2 ni ile unashikwanga na pastor unaingizwa kwa maji, ile yenye Yesu aliingizwa kwa maji. And then the last one, and it's very important, Roho Mtakatifu sasa, to be born with the Spirit.
Inaingia ndani yako. Inaingia ndani yako. Sasa Yesu yeye alikuwa mwana wa Mungu. Sasa angekiri ati nimeokoka, kuanzia leo nimeanza safari nzuri. Hello? Sasa yeye alienda through two steps. Kuingizwa kwa maji na bado yeye ni mwana wa Mungu. Na akakuwa baptized with the Spirit of God. Sasa kutoka hapo ndio akafunguliwa. Macho yake ya ndani ikafunguka. Ndio akaanza kuona vitu angeweza kuona. Maana before alikuwa anaitwa mwalimu mwema, a good teacher. Kabla hajakuwa baptized, jina yake alikuwa anaitwa a good teacher. Sasa ameanza kuitwa master after sasa kuona kile anafanya by the help of the Spirit. Am I communicating? So you can see everybody around you, but they are good teachers. So they cannot perform a miracle because there is a level that they must be in the Spirit. Ndio waweze kuwa na uwezo ya kuamrisha kitu ikaondoka. Yesu alikuwa anaitwa good teacher. Anakaa na watu, anawafunza, anawaongelesha, watu wanafurahia. Good mwalimu mwema. But when he was baptized, sasa kiwango yake ikabadilika. Sasa yeye si a good teacher, he's a healer. Bwana asifiwe. Yeye ni mponyaji, anaponya watu. He changes the lives of people. Ana deliver watu wale watu wamekuwa oppressed. The man amekuwa kwa kisima, kwa kidumbwi miaka 38. Anasema ya kwamba watu wamekuwa wakikuja hapa, hii maji kuna malaika ndani. Na mtu yeyote ataingia wakati huyo malaika amechokoza maji, watu waingie ndani, wanatoka wakiwa ugonjwa umeondokea, wamepona. Lakini mimi nimekaa hapa miaka 38, hakuna hata wa kuniingiza ndani, sijapata. But when Jesus appeared, akamwambia siku zako zimeisha, kuanzia leo maisha yako imebadilika. Sasa yake ilikuwa special, sio tu kuingia kwa kisima, lakini alipokea mabadiliko kutoka kwa the source. Am I communicating to somebody? But after him be baptized with the Spirit. Hata wewe leo Mungu anakusaidia. Hata wewe leo Mungu anakuonekania. Hata wewe leo Mungu anatenda kile unahitaji. In the mighty name of Jesus Christ. Another thing the Holy Spirit will do for you. The Holy Spirit will inspire you. Inspiration of scriptures. The Holy Spirit will inspire you to read the scriptures. Itakufanya, yani utasikia tu kitu kinakwambia leo soma chapter 2 tu. Leo soma chapter 3. Leo soma chapter 4. 2 Peter chapter 1 verse 21. 2 Peter chapter 1 verse 21. 2 Peter chapter 1 verse 21. The Bible says, for the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost. Inspiration. The way they were moved with the Spirit. We don't talk the word of God because we want to talk. No. We are not talking the word of God because we have read and we understand. No. Kuna vitu hata tunaongeanga na hatujui imetoka wapi. Sisi tunajikutanga tu imekuja. Because of what the Spirit of God is helping us. So they were speaking, they were releasing prophecy when they were moved by the Holy Ghost. The Holy Spirit of God will come and will start telling me, this and this, it is happening. This and this, it is happening in the life of this person. And then inaniambia, speak about it. And then naanza kuongea. Hiyo ndio unasikia unasema prophecy. Hello? We are moved by the Spirit. So if you want the Spirit of God to move you, be a good person. Have a good character. Kuwa na tabia mzuri. Tabia ya kupendeza.
Mambo ya kupendeza. Kuwa na all of 9 fruits inside of you, and you'll be able to be moved with the Spirit of God. You will be able to be moved with the Spirit of God. John 16:8. Conviction. Holy Spirit will help you, will be convincing you, gives you conviction. He convicts you the world of sin. Atakuonyesha uzuri na atakuonyesha mabaya. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu wa Mungu inasema ya kwamba and when he is come, he will reprove the world of sin. He will reprove. He will convince. He will bring conviction. He will show you. He will make you know. He will make you know. He is come. He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. That is the work of the Spirit of God. Atajua, atakwambia hii ni kiungo, hii ni mbaya, hii ni kizuri. Utakuwa na that understanding. Utakuwa na that understanding. So as a worker in the house of God, desire the Spirit of God in you. Don't do anything without the Spirit. Don't do anything without the lead of the Spirit. It is sweet when you hear the voice, soft one, soft one. Yani soft, cool voice. Sio sauti imekula ugali na omena. No. Soft, utakuwa unasikia tu kwa masikio. Soft one. Soft one, soft one. Na ukipuuza tena unasikia imerudi. Nakwambia, I have said so. Tena ukipuuza unasikia, I have said so. Tena upuuze mara ya tatu, I have said so. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anaitwa mara ngapi? Tatu. Anaitwa mara tatu. Anaitwa mara tatu. Ya tatu ndiye akasema, I'm here listening. Talk to your servant. So atakuambia, atakuambia, kisha atakuambia. Ya tatu usiposikiza, he left. Bwana asifiwe. Anaachana na wewe, ana mind business yake. So desire, desire to hear, desire to see, desire to speak. Desire. It is very important in your life as a believer. When you can see, your life will change and you will receive anything that you can see. But if you cannot see, you cannot receive. Oh. If you can hear, you can understand. But if you cannot hear, you cannot understand. Hauwezi ukaelewa. Bwana asifiwe. If you can talk, you can command. You can command. But all of those things comes by the help of the Spirit of God. Comes by the help of the Spirit of God. So you need to desire to be moved with the Spirit, to be convinced with the Spirit. You must be convinced with the Spirit. The Spirit of God will help you to intercede. The Spirit of God will help you in the times of your weakness and intercedes for you. Anytime when you don't have strength to pray, the Spirit of God will come and help you and help you to intercede in the times of your weakness. Unajua maisha ya mwanadamu saa zingine unasikianga tu umechoka hauwezi. Saa zingine unasikianga tu sina psyche ya kuomba, sina nguvu ya kwenda kwa kanisa, sina nguvu ya kufanya hii. But when you have the Spirit, He will be praying for you. He will be reminding you. He will be convincing you to do so. But if you don't have the Spirit of God, wewe utakuwa unasikia, leo nimechoka na unalala. Leo sisikii kuomba, nimeenda. Leo, leo, leo na umeenda. Maana hakuna mtu ambaye anakuombea. Hello? Am I talking to somebody? Ndio maana sometimes you can find yourself umelala bila kuomba, lakini utaota ukiomba. It is the Spirit of God that is helping you. Bwana asifiwe. It is the Spirit of God.
That is doing that for you. The Spirit of God anakupeleka maraundi. Ndio maana utaenda uone unaombea watu, unaona watu wanapona, watu wanafanya kile ambacho inafanyika. The Spirit of God is helping you as a believer. And I pray for you. The Bible says what? Romans chapter 8 and verse 26. Chapter 8 verse 26. The Spirit of God is our intercessor. He is our intercessor. Romans 8:26. He is our intercessor. He interceded for us when we don't feel to pray. When we don't know what to tell God, He will pray for us. Likewise, the Spirit also helpeth our infirmities. For we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself maketh intercessions for us with groanings which cannot be uttered. With groanings which cannot be uttered. That is what the Spirit of God will do in your life. And I decree and I declare in the mighty name of Jesus Christ, may the Spirit of God do it for you in the name of Jesus. May the Spirit of God do it for you. Bwana asifiwe. He says that likewise, regesha hapo. Likewise. Likewise. Inasema hapo namna gani? Likewise, the Spirit also helpeth our infirmities. For we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself maketh intercession for us with groaning which cannot be uttered. Yagadagada, yagadagadagadaga, yagadagadagada, ragadagadagadaba, lepatoskete paradia. The Spirit of God is praying for you. Ndio maana sometimes wakati umeingia kwa kona, utaomba na hata wewe haujui. Bwana asifiwe. Hata wewe ufanyi nini? Hauelewi na haujui. Hauelewi na haujui. Hauelewi na haujui. You are praying, you are interceding, but there are things you are talking even you don't understand. It is the Spirit of God that is helping you. Sometimes you can find yourself, you are lacking words, but you are crying. You are praying, but you are crying. But the Spirit of God is communicating to the source. I pray for you, child of God. May you receive that in Jesus' mighty name. May the Spirit of God always intercede for your behalf. May the Spirit of God intercede for your behalf. In the mighty name of Jesus Christ, may the Spirit of God intercede for your behalf. Verse 27, the Bible says what? Verse 27. And he that searcheth the hearts knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. He maketh what? He maketh what, child of God? 1, 2, 3, 20. He maketh what? Intercession for the saints according to the will of God. So it means if you can pray by yourself, you can pray, but you cannot pray according to the will of God. But it is the Spirit of God that will intercede for you according to the will of God. Oh my God. Spirit of God, come and help me. Come and help me to pray. Come and help me to intercede. Come and power me. Put your words in my tongue. I don't want to speak my own words, but any word that I will speak, wacha itoke kwako. The help from the Spirit. The help from who? From the Spirit. The help from the Spirit. Oh my God. Oh my God. The another thing that I need you to understand now. Kutoka hapo tutakuwa tumemaliza, kisha tuombe. Sema, Holy Spirit of God, help me.
Write down the purpose of the Spirit. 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 His purpose, it is to glorify and bear witness. It is to do what? Glorify and bear witness to Jesus. It is to exalt Jesus, making his power, the power of God, to be real. Making the power of God to be real and revealing truths about God. That is the purpose of the Spirit of God. John 15:26. John 15:26. La baragadayada. Zegedegedegedegedeba. Yagadagada. But when the Comforter come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceedeth from the Father, he shall testify of me. He shall testify of me. 16:14, the Bible says what? 16:14. Very quickly, we are about to pray. 16:14. He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall show it unto you. The purpose of the Spirit, nimekuambia, it is to exalt Jesus, making his power real and revealing truth about Jesus. Number two, to convict the world of sin. Yenye nimekuambia hapo juu. To convict the world of sin. The Spirit convicts individual of sin and putting you to righteousness and judging them that need to be judged. It is the work of the Spirit of God. It is not the work of man, but it's the work of the Spirit. Ephesians chapter 1 verse 13. Andika hiyo. Ephesians chapter 1 and verse number 13. In whom ye also trusted, after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation. In whom also after that you believed, you are sealed with that Holy Spirit of promise. Next verse, verse 14. You are sealed with that Holy Spirit of promise. Which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession, unto the praise of his glory. And to what? And to the praise. He is our earnest of our inheritance. The Spirit of God. The Spirit of God. Number 3, it will empower you. It will empower you. Number 4, it will teach you to teach and guide you into truth. Another thing, to produce fruit and sanctify you. The Spirit of God will produce fruit in you and sanctifies you. Produceth fruits and sanctify. The Spirit of God transforms believers, helping them overcome sin and producing godly character. The last one, but not the least, to comfort and to intercede. To comfort and intercede. To comfort and to intercede. Those are the purpose of the Spirit of God. It acts as a comforter, a helper, an intercessor for in your life. He prays for you. He prays for you. Holy Spirit of God. Andika Romans 5:18.
5:18. Romans 5:18. Romans 5:18. Jalagayagadaba. Therefore, 1, 2, 3, twende. Soma na nguvu. Therefore, as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation, even so by the righteousness of one, the free gift come upon all men unto justification of life. All gift are come upon. To the next verse, verse 19. For as by one man's disobedience many were made sinners, obedience of one shall many be made. And that is the purpose of the Spirit. It is the purpose of the Spirit of God. Verse 20. Verse 20, the Bible says what? 20. Moreover, soma kama mtu ameokoka, amepokea Roho Mtakatifu wa Mungu. 1, 2, 3, 20. Grace did much more abound. Verse 21, 1, 2, 3, 20. That as sin has reigned unto death, even so might grace reign through righteousness unto eternal life by Jesus Christ our Lord. Even so might grace reign through righteousness. Grace reign through righteousness. These are the works, the purpose of the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. I pray for you, may you receive that help. 1 Corinthians 12:13. Simama kwa miguu yako. 1 Corinthians. 1 Corinthians 12:13. The Bible says, for by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit, not two, but only one, to drink in one Spirit. To drink in one. Sio ile spirit and wine. Hapana. Sio spirit. In one Spirit of God. Unajua tukisema to drink into one spirit, mtadhani ni roho ya vitu hizo mambo zingi. No, it is the Spirit of God. All of us, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Mkamba, uwe Mmoria, uwe Muhindi, uwe nini, all of us, we are being made to drink into one spirit. There is no other spirit but only the Spirit of God. Simama juu kwa miguu yako. Shalavayagadabadaba. Sema, Lord, help me. Somebody say, Lord, help me. I want us to pray tonight. I want us to pray tonight. Kabla tujaanza kuomba, tafuta sadaka yako ya kesha ulete kwa madhabahu. Tafuta sadaka yako ya kesha ulete kwa madhabahu. Shala baragadayada. Shavila gadoske pradia mante. Jesus, we need to pray. Inua mikono yako juu. Sema, Lord Jesus, forgive me my trespasses and deliver me and bless me.